Vipi mzee wangu?
Nimegongwa na mdudu.
Pole sana. Sasa hakuna hospitali ya karibu hapa naweza kupeleka?
Hapa unisaidie kunipeleka nyumbani. Hizi dawa za nyoka mimi ninazo hizi.
Okay.
Naomba kamba.
Ah, ngoja katibu hapo.
Funga hapa.
Ah, kwa hiyo inasaidia kuzuia sumu eh?
Sumu isipande juu eh.
Ah.
Ukifika hapo ukipachika kijiwe na kwa shughuli imeisha.
Sasa.
Sasa hivi. Nauma kweli kweli.
Pole sana aisee.
Ndo maisha.
Dadangu vipi?
Namshukuru Mungu.
Kweli.
Vipi? Mbona leo umechelewa kurudi?
Na wakati naenda shamba kule njiani pale nikakutana kuna mzee kagongwa na nyoka. Unajua analia. Ni mzee mtu mzima mkubwa, lakini ndio kwanza nimemuona leo mtu mkubwa analalamika vile. Anaugulia, anakuambia, anasema mgongo na nyoka, analia maumivu makali sana. Kiasi kwamba mpaka mimi nilishindwa kuvumilia aisee. Inabidi nisimame.
Hamna. Unaweza ukakuta analia labda kwa sababu unajua yule mdudu mimi hata nikimuona tu naogopa. Sasa unaweza kukuta analia kwa kufikiria kwamba mdudu kaning'ata napona au nakufa.
Basi mimi nilichokifanya pale nilimuuliza yule mzee, kuna hospitali hapa karibu inakusaidia kupeleka hospitali? Akadai hapana. Nilichoshangaa sasa hicho. Ah, usipeleke hospitali. Wewe nipeleke tu nyumbani. Kuna madawa mwenyewe ya kawaida. Tunasema kuna vidude sijui ya kujichanja pale, kuna vidude tunajibandika, basi vinatosha. Yaani ndio inakuwa dawa hiyo hiyo.
Lakini na mimi ninavyojua kwamba mtu aking'atwa na nyoka apelekwe hospitali. Alafu kuna ile ambapo uking'atwa na nyoka wanakata afu wanaweka shilingi 100, sijui uking'atwa ni nyoka au ni nge.
Dadangu, hiyo mimi hapana. Hiyo hata sifahamu. Vipi? Naona uko peke yako, bi mkubwa yuko?
Bi mkubwa yupo ndani kapumzika, hajisikii vizuri.
Alafu unajua mimi na makosa kweli. Jana aliwahi kunigusia, dawa zake zimeisha. Acha mimi niende, mwache apumzike. Nikirudi nitapitia duka madawa, nitachukua dawa zake pia nitamletea.
Basi sawa, maana sasa hivi kusema tena umwamshe.
Au na wewe mwache apumzike.
Haya, poa.
Na.
Hivyo mke wangu, niliondoka hapa nilikuachia maagizo gani? Na nilikwambia kabisa nampeleka mama hospitali. Lakini ulichokifanya ni tofauti kabisa na sasa hivi ninachokiona. Hivi kwa nini unashindwa uniheshimu? Kwa nini unashindwa kuyafuata maelekezo yangu? Eh?
Hivi ulipoenda huko hospitali uliacha mfanyakazi wako humu ndani kwamba kupikie au? Sikiliza nikwambie, sina huo muda kupikia wagonjwa, sio? Umenielewa? Pia ujani wako kuja kupikia wagonjwa humu ndani. Hivi wewe una kila kitu Mwenyezi Mungu akujalie, una mikono, miguu, macho, unashindwa kwenda kupika? Unashindwa kwenda kupika kumpikia mama yako? Sina huo muda kwenda kumpikia mama yako mimi.
Mke wangu, Ongea nini? Unajisikia na unachokiongea? Huyu ni mkweo, huyu ni mama yangu mzazi wa kunizaa mimi kwenye tumbo lake. Nimekupa maagizo, ilibidi ufuate mara moja, lakini wewe leo umekuwa ni mtu wa kwanza kupinga kwa haya ninayokuambia. Alafu ukizingatia mamangu mimi ni mgonjwa, naumwa. Kumbuka kwamba huyu ni mamangu mzazi. Kila ninachokitoa kwako kifanye, inabidi ufanye kwa muda, kwa wakati ule ninaokuambia mimi. Lakini kwa staili ambayo unaoenda nayo sasa hivi,
Hivi huyu mtu unaopikishana kelele hapa, si ungekuwa umeshamaliza kupika wewe? Huyo mama yako ni dhahabu hapo au? Au huyo mama yako akiumwa basi dunia nzima watu wote wameshaumwa. Huyo mama yako ni yai kwamba bembelezo bembelezo, si yuko kapike. Sina huo muda kwenda kupikia wagonjwa. Mimi sijaja hapa kupikia wagonjwa, sio? Umenielewa?
mke wangu, mama, haina shida. Ngoja nikakuletea chakula mamangu. Pole.
Mama, kama nilivyokuambia mamangu, na rafiki yangu kule nahitaji niwe naye pale ofisini kwangu, na lengo langu kubwa kumsaidia yeye katika maisha yake, pia hata mimi nipate msaada wa kumsaidia kazi pale ofisini kwangu.
Kwa hiyo mwanangu, siku hizi umekuwa wewe baba huruma, si ndio? Alafu nikuulize swali, unaomba umsaidie yule kijana, unamfahamu vizuri eh? Isije ukawa unazoa tu wavulana eti nimsaidie, kesho na kesho kutwa akaja akakuibia.
Mamangu wala usihofu, tangu tuko shuleni namjua mazingira yake, ni mtu mmoja mwaminifu sana, pia ni mstaarabu na ndio maana nikavutika naye baada ya kunielezea maisha yake alivyo na hali niliyomkuta nayo, kwa kweli nikaona hapana, bora nimsaidie. Maana nimemkuta anagombana na muuza duka la madawa pale, kisa anataka dawa tu, hela hana.
Sawa, kama mwenyewe umeamua kumsaidia, haina haja sasa sisi kutushirikisha. Yaani itakiwa uanze mwanzo kabisa, mama, mimi hivi na hivi na hivi, lakini wewe unakuja kusema nimempata kijana nataka nisaidie kazi. Sasa sisi hapo tutakwambia nini? Kama umeamua hivyo, endelea.
Kaka, mimi hapo nikuulize swali kidogo. Yaani hapo ulipotuita yaani umetuita kutuomba ushauri au umetuita kutujulisha kwamba sasa hivi nina mfanyakazi nimemhifadhi pale dukani kwangu?
Umeuliza swali zuri dadangu, pia labda kuna kipengele tu labda nilichokikosea kufanya maamuzi kabla ya kuambia, ila naomba mnisamehe kwa hilo. Kiufupi, mimi yule mtu nimeshaongea naye na tayari nimeshamgea matumaini yote, nitakuwa naye pale ofisini kwangu, ila labda katika vitu vingine vya uaminifu, mimi naomba mtoe shaka, yani hana matatizo yoyote.
Maana mimi nimeuliza swali hilo kwa sababu najua kaka, sio kwamba mtu ulikuwa unamfahamu kuanzia utotoni basi tabia zake ndo ziko hivyo mpaka saizi anakuwa mtu mzima. Mjini pana mambo mengi kaka, mjini watu wanabadilika, kwa sababu pale atakapokuwa anashinda pale lazima kutakuwa kuna vishawishi. Yaani swali la kwanza lazima muulize kwanza, huyu bwana anakulipa shilingi ngapi? Analipa 50,000, analipa shilingi ngapi? Mwili kama unalipwa hela unalizika. Una majukumu wewe, kijijini anakusubiri. Yaani patakuwa pana mambo mengi. Ndio pale unakuta mtu paka atakuja kuuliza kwamba yaani mimi kwa siku nakula 10,000. Wewe utakula shilingi ngapi kwa mshahara unaolipwa na huyu bwana? Anakupotezea muda. Kwa hiyo kaka, mjini panabadilisha watu akili. Kwa hiyo usimwamini kivile asilimia zote.
Nimekuelewa sana dadangu, pia nashukuru sana kwa ushauri wako huu, ila mimi nikutoe hofu tu dadangu, hilo usiwaze na wala usihofu.
Hilo litaenda sawa. Namwamini sana, namfahamu yeye mpaka familia yake yote naijua. Mazingira yao yako sawa.
Sawa, kwa sababu umemwamini mwenyewe. Sisi hatuna jinsi ya kusema tunamwamini kwa sababu hatumfahamu.
Basi msihofu. Na hakika hataweza kufanya lolote tofauti. Tena nitamleta hapa ili muone, aijue familia. Nashukuru.
Basi sawa jamani, nipo zangu jikoni.
Haya, poa.
Wewe tena kupika.
Ah, sasa niko vizuri.
Sasa hizi.
Shemeji, mambo.
Hivyo una akili kweli? Unaweza kuniambia sasa hivi umetoka wapi? Na kwa nini muda wote nimekaa hapa afu umeshindwa kuwepo hapa nyumbani, si ndio? Sinaongea na